When you live in the West, oftentimes you have to be the good black man, you have to be the articulate black man, you're going to be the one who works in the UN.
Unapoishi nchi za magharibi, mara nyingi lazima uwe mtu mweusi mzuri anayeweza kujieleza, labda anayefanya kazi na Umoja Mataifa.
And there was a point where I got tired of it.
Kuna wakati nilichoshwa na dhana hiyo.
I did not want to be in a society anymore where I will be complicit in my own dehumanization.
Sikutaka kuwa katika jamii tena ambapo ningeruhusu utu wangu kudhalilishwa.
I don't want to question my own humanity.
Sitaki kutilia mashaka ubinadamu wangu.
My name is Chernor Bah. I'm a co-founder and co-CEO of Purposeful.
Ninaitwa Chernor Bah, mwasisi mwenza na mkurugenzi mwenza wa Purposeful, shirika la kutetea usawa kwa lengo la kuboresha ulimwengu na kwa manufaa ya wasichana.
Purposeful is a feminist organization with an ambition to remake the world with and for girls. So at Purposeful, we give girls unrestricted access to money.
Ndani ya Purposeful tunawapa wasichana na makundi mengine pesa hapa Sierra Leone na kwingineko ulimwenguni.
And our principle is simple. Money is power. Here's the money. We move money to girls and feminists and non-binary groups here in Sierra Leone and around the world.
Tunaamini pesa ni nguvu.
I was born in a neighborhood called Kaneke. We were about 6 years old.
Nilizaliwa kwenye mtaa wa Kanike. Nilipokuwa na miaka 6 vita vilianza.
The war in this country kicked off.
Utoto wetu ukahujumiwa na kuvurugwa na vita.
And so the innocence of our childhood was interrupted by the noise of war. I attended Fourah Bay College, which is Sub-Saharan Africa's oldest university.
Nilisoma Fourah Bay, chuo kikuu kikongwe kusini mwa jangwa la Sahara, na baada ya kuhitimu mwaka 2006 nilipata nafasi kwenda New York, Marekani, nikafanya kazi na Umoja Mataifa kwenye mradi maalum wa kutathmini athari ya vita kwa watoto ulimwenguni.
And right after I graduated in 2006, I had an opportunity to go to New York, working with the United Nations on a very special project that was looking at the impact of armed conflict on children's lives across the world. That's why I started traveling. I was based in New York.
Nikasafiri kwingi, Liberia, Uganda, Lebanon, kukusanya simulizi za watoto na baadaye kuandaa hadithi hizo na kuwasilisha mbele ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa.
Uganda, to Lebanon, and just collected stories then I had to bring those stories together and present that to the Security Council of the United Nations. I will never forget when I made the decision with my wife that we were going to come back. And my most visible reaction was from an Uber driver in Washington, D.C.
Sitosahau mimi na mke wangu tulipoamua kurudi nyumbani.
He was from Ghana.
Nikiwa kwenye teksi, dereva wangu aliyekuwa Mghana aliegesha gari akaniambia, usirudi Afrika, una kazi nzuri hapa Umoja Mataifa, unaishi vyema hapa, mbona wataka kurudi Afrika?
I was driving in and I was like, yeah, parking up now. I had a my family. And I kid you not, he pulled over. He stopped.
Maisha hayatakuwa shwari Afrika, wacha kuwatatiza watoto.
He took your Ghanaian man. Then he turned around, he looked at me in the back seat of the car and he goes, I have to talk to you.
Alinifanya kutafakari zaidi.
Don't go back there. You don't belong there. You belong here. You have done so well. You work in an office in the United Nations. You're doing all these good things. Why do you want to go back to Africa? Those people, they are going to, it's not going to be nice. Don't put your children through that. I got to tell you, he did make me think. The reason I wanted to move from New York, and I wanted to say this, I did not want to be in society anymore where I would be complicit in my own dehumanization.
Nilitaka kutoka New York kwa sababu sikutaka kuwa katika jamii tena. Sikutaka kuruhusu kudunishwa. Sitaki kuhoji binadamu wangu. Mimi ni binadamu na hilo halipaswi kupuuzwa.
I don't want to
Pamoja na mke wangu tulikubaliana kwa hilo.
That's what my wife and I agreed. In Sierra Leone, my humanity is not questioned.
Hapa Sierra Leone ubinadamu wangu ni kama wa wengine na hilo ni muhimu sana.
I'm a person, I'm a human being. And that's taken for granted, and that's really important. You know, we sit in the West and we complain about how things are bad home.
Wajua, tukiwa nchi za magharibi tunalalamikia hali mbaya Afrika, lakini sharti mtu ajitokeze kurekebisha hali hiyo, na urejeapo unayo nafasi nzuri kufanya hivyo.
And when you come back here, you really have an opportunity. Forget to make that You have to come with the same attitude you left with.
Yaweza kuwa ngumu, lakini unaweza.
When you went to the West, you knew you had to work hard to fit in, to make it work.
Sharti urejee na mtizamo uliokuwa nao ulipoondoka kwenda Ulaya. Ulijua sharti ufanye bidii ili ufanikiwe.
So you have most likely gained some skills, some knowledge that are at best rare here, if not, in fact, unavailable. So when you come back here, you take that same knowledge that you used to fit into that society.
Bila shaka umejiongezea maarifa ambayo ni nadra kupatikana hapa au hayapo. Kwa hivyo, tumia maarifa hayo kwenye jamii yako na utashangazwa na mabadiliko au mafanikio yako na katika jamii.
And you will be surprised at both your ability to adapt and your ability to make change.